Habari yako mheshimiwa?
Hey, salama sana.
Umenishtua sana.
Nimekustua, lakini ujue mi ndo nimekuvusha hapa. Sika umeelewa.
Hapa tuko Kanani ama tuko wapi? Sielewi.
Sasa tunakaribia Kanani, saa hii bado tuko ni Singapore ama Singapore. Bado tunakaribia.
We mwenyewe unaelewa mahali huko?
Hey, mi naelewa sababu mi ndo nawapeleka.
Haya, kwanza kabisa mi naitwa The Duke of Africa, the Street Doctor. Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Maragoli San #Musa wa Gen Z na nina plani kubwa sana na nyinyi.
Uko plani na maGen Z.
Niko na plani na maGen Z.
So tuseme wewe ndio Musa wa maGen Z.
Mi ndio sasa Musa mwenyewe tu.
Sasa kumaanisha Musa wa maGen Z, wewe ndio unataka kuvusha maGen Z mahali wewe kutoka Misri wanaka
mpaka huko Kanani kwenyewe. Hey, hey, hey. Na, Yani itakuwa mbaya yani, itakuwa noma.
Musa.
Nyinyi mtulie tu. Mtulie tu nyinyi kama maGen Z, mimi nataka niongoze. Najua mlikuwa mnasema oh, Musa, Musa, Musa. Ule wa nini, ule wa Biblia mkuweza kumuona. Sasa Mungu ameamua kumtuma tena upya. Ndio huyo sasa ndio tunamuona hapa.
Musa, ni nini ulifikiria ukaamua kujiita Musa wa maGen Z?
Niliangalia nikaona kuwa hii mambo unapata Gen Z hawana leader, hawajui, hawana mtu wa kuwaongoza, so nikabidi mimi nijitokeze kama Musa wa maGen Z ili niwaongoze. Nataka niwaongoze tufike kule Canaan. Hiyo ndoto yenye wanakuanga nayo.
Okay.
Yeah.
Ni nini unataka kufanya ndio maGen Z wajue kwamba wewe ndio leader yao?
Chenye nitafanya ni vitendo tu nitafanya. Kwanza nitagawanyisha maji. Wakishavuka kadhaa ndo wengine watajua kweli huyu ndio Musa wa Gen Z. Alafu tukishafika Kanani, kwa wale wenye watakuwa wamepuuza watajua wenyewe inafaa tunastahili pia tuvuke si tufike pile kule Kanani. So msibaki nyuma. Ung'ang'ane sana, nikaribie karibie ndio ili wakati nitavusha watu kwenda Kanani ukue karibu.
Hii fimbo umebeba iko na ishara gani?
Hii fimbo iko na maana mingi sana na ilishushwa juu tu kutoka juu mbinguni direct. Ilishuka tu kutoka juu direct, si ati niliamka niliota tu kama ndoto kuamuka kuenda nini nikapata ni ukweli, ni kweli imeshuka. Na nikaiokota nikasema kwamba Bwana akasema niitumie kuvusha haya maGen Z na kuonyesha njia.
Kama fimbo kweli imetoka juu mbinguni, kumaanisha hiyo ni kitu iko serious kabisa.
Sawa, umeelewa sasa. Iko serious kabisa, hii mambo si mchezo.
So maGen Z washapata kiongozi.
Washapata kiongozi, wasiwe na wasiwasi, yani mambo iko tu sawa. Mambo iko sawa, ndio niko kwa plan, kwa harakati zao. Wataona tu matunda.
Wale wanafuata wako nyuma ya Sifuna, kina Babu Owino, maGen Z, una advise wafanye nini?
Kwa saa hii naweza waambia wasiingilie siasa sana. Sababu niko na mpango mzuri nao. Wasiingilie siasa sana. Hiyo siasa wachane tu nayo kwanza. Mpango mzuri iko ya kwenda Canaan.
Mpango inakuja.
Mpango inakuja, nitawapanga full.
Sasa wewe kama Musa wa Gen Z, unaweza sema nini kuhusu uongozi wetu sasa hivi?
Uongozi wa saa hii mimi nikiona uongozi wa saa hii sioni kama naweza sema kitu zaidi hapo, ila najua viongozi chenye kiongozi anafanya upande wake, najua anaweza kuwa anajaribu sana, yaani aonekane amefanya kitu, lakini juu tuko wengi hawezi kuja atembee aseme wewe nimekusaidia, wewe nikusaidie, kila mtu hawezi saidia, yani kila mtu, so anajaribu tu kwa uwezo wake. Siwezi.
So kulingana na wewe, economy ya Kenya iko mahali pazuri ama inaelekea kuanguka?
Economy ya Kenya tutaiongelea aje hiyo? Tumeambiwa tupewe wakati, tuwapee wakati watuonyeshe. So tumewapea wakati, wacha tuone chenye watafanya.
Yani ile kitu imefanya nimekuuliza hilo swali ni kwamba wewe ni Musa wa Gen Z.
Yeah,
Na maGen Z wengi wanazungumzia economy ya Kenya. Sababu wanasema economy ya Kenya inatingika tu, inatingika, iko karibu kuanguka. Tuseme tu ishaanguka. Eh? Sasa wewe kama Musa wa Gen Z, maono umepewa na Mwenyezi Mungu inakuambia namna gani? Economy iko sawa ama economy imeanguka tayari?
Saa hapo nitaomba ruhusa, nitaenda kwa mlima ili niende nikaitishe, nikaulize Bwana mwenyewe pale ambapo tunaelekea kamili. Juu hiyo si mission alikuwa amenituma ya kwanza. Alikuwa amenituma niwaelekeze tu kuelekea Canaan kuwa kiongozi kama wa Gen Z. So kama tena imefikia mahali kuna wale wanahitaji maswali zaidi, inabidi tena nipande kwa mlima juu nimuulize Mungu wangu.
Okay, Musa, unataka kupeleka maGen Z Canaan. Hii Canaan ni gani? Sababu baba alikuwa anatuambia tunaenda Kanani. Eh? Hii Kanani mimi sijui ni wapi. Na ma-Gen Z unafaa kuwapeleka Kanani. Hebu waambie unawapeleka wapi?
Kanani ni siri, hiyo ni kitu ya kwanza. Kanani ni siri, ni mahali pa siri ama ni jambo la siri. Hata mimi mwenyewe sitakiwi kuiongelea sababu Bwana ndio ananiongoza. Wakati ananiambia tembea hivi, ndio hivyo ndio natembea, so ni siri.
Umesema ni Musa wa Musa wa Gen Z.
Wa Gen Z. Yeah.
Kuna jina lingine uliweka hapo katikati.
Maragoli sana.
Maragoli sana. Nimeshukuru sana Maragoli sana.